Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Bwana awe nanyi.
Sinodi Mwanza, mwanzo mpya. Wapendwa familia ya Mungu, karibuni katika maadhimisho ya Juma la Shukrani na Ukarimu, maadhimisho haya ya kijimbo. Tumeanza maadhimisho haya kwa makundi mbalimbali siku zilizopita, na leo ni zamu ya kundi hili la VIWAWA na Scout Katoliki. Dhamira kuu inayoongoza maadhimisho yetu kwa mwaka huu ni Zaburi inayosema, Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Na kwa siku hii ya leo tutakuwa nayo dhamira ndogo mahususi kwa ajili ya makundi haya tuliyonayo, na dhamira hiyo inasema ujana na fursa za utandawazi katika kuimarisha mahusiano na mawasiliano na Mungu. Tutapokea mada maalum na baadaye tutaendelea na zoezi la ukarimu kwa Askofu Mkuu wa Mwanza kama tunavyofahamu na kama tunavyofanya kila mwaka. Tuendelee kuliombea jimbo letu, kuombea utume wa vijana katika jimbo letu na kumwombea afya njema askofu wetu mkuu wa Mwanza. Na sasa kwa heshima na taadhima nimwombe na kumkaribisha Mheshimiwa sana Padre Valentine Kabati, makamu wa askofu mkuu wa Mwanza, ili atuongoze katika ibada ya misa takatifu.
Tukiwa na nia hizo, niwaalike sasa tujute dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Maximilian Maria Kolbe, padri na shahidi, upendo kwa Bikira Maria asiye na doa na juhudi ya kichungaji kwa roho za watu na mapendo kwa jirani, uwe radhi kutujalia kwa maombezi yake tufanye kazi kwa bidii na kwa ajili ya utukufu wako katika kuwahudumia watu, na hivyo tuweze kufanana na mwanao hadi kifo, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Ezekieli. Mungu alilia kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema, waamuru wale wanaosimamia mji wakaribie, kila mmoja na awe na kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake. Na tazama, watu sita wakaja wakitokea kwa njia ya lango la juu lielekealo upande wa kaskazini, kila mmoja na kitu chake cha kufisha mkononi mwake. Na mtu mmoja kati yao amevaa bafta, naye ana kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Wakaingia wakasimama karibu na madhabahu ya shaba, na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye ulikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba. Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta mwenye kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika katikati yake. Na hao wengine aliowaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake, mkapige, jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma. Waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba, akawaambia, itieni nyumba unajisi, mkazijaze nyua mizoga ya hao waliouawa. Haya, enendeni. Wakaenenda wakapigapiga katika mji. Kisha huo utukufu wa Bwana ukatoka pale juu ya kizingiti cha nyumba ukasimama juu ya makerubi. Nao makerubi wakainua mabawa yao wakapaa juu kutoka katika dunia machoni pangu, hapo walipotoka nje. Nayo magurudumu yakawa kando yao, wakasimama mahali pa kuingilia kwa mlango wa upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana. Na utukufu wa Mungu wa Israeli ulikuwa juu yao. Huyu ndiye kiumbe hai niliyemwona chini ya Mungu wa Israeli, karibu na mto Kebari. Nikajua ya kuwa huyo ni makerubi. Kila mmoja alikuwa na nyuso nne, na kila mmoja alikuwa na mabawa manne, na mifano ya mikono ya wanadamu ilikuwa chini ya mabawa yao. Na mfano wa nyuso zao ni nyuso zile nilizoziona karibu na mto Kebari. Kuonekana kwao na wao wenyewe, kila mmoja walikwenda mbele moja kwa moja. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati, kiitikio: utukufu wa Bwana ni juu ya mbingu.
Anyenyekeaye kutazama mbinguni na duniani.
Mbegu ni neno la Mungu, anayelipenda ni Kristo, atakayemkuta ataishi milele.
Bwana awe nanyi. Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ndugu yako akikukosea, enenda ukamuonye wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. La kama hasikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza wao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa pia, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia,
Ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao. Neno la Bwana.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Kanisa la Kisinodi. Tumshukuru Mungu kwa makofi. Kwa mara nyingine sisi kama VIWAWA na maskauti tumepewa siku yetu kwa ajili ya kumshukuru Mungu tukiwa katika Jimbo Kuu la Mwanza. Kumbe tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya wito wetu kwa chama cha kitume kama skauti, lakini pia kama VIWAWA, vijana wafanyakazi wa Katoliki. Na siku ya leo ni siku ya tano tangu tuanze kukusanyika kama jimbo kusema asante. Nasema asante kwa yote mema ambayo Mwenyezi Mungu ametutendea, anatutendea na ambayo pengine ataendelea kututendea. Tunayo bahati pia ya kusikiliza neno la Mungu, kwamba Mungu ananena pamoja na sisi. Katika masomo ya leo tunaelekezwa hasa katika Injili namna ya kutafuta msamaha na namna ya kutafuta maelewano. Injili hii inalenga kumrudisha yule aliyekengeuka, yule ambaye amepotea, katika lugha ya Kibiblia yule kondoo aliyekimbia kwenye zizi. Ni unyenyekevu. Mara nyingi tunapokosewa tunategemea yule aliyetukosea ndiye achukue hatua ya kwanza ya kuja kuomba msamaha. Anakuambia, niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe, sikukusudia. Lakini hapo ni yeye mwenyewe sasa aangaziwe, aone ubaya wa kile alichokitenda. Sasa leo Kristo anatuambia kama yeye alivyokuja kutafuta kondoo aliyepotea, sisi ndio tuchukue hatua ya kwanza ya kuwarudisha watu kundini, ya kuwarudisha watu kwenye mahusiano mazuri, kwamba njia pekee ni kujishusha wewe na kumhurumia na kumfata na kumwambia, ndugu yangu, tupatane sana. Labda itokee kwamba aliyekukosea ni mkubwa. Kama aliyekukosea ni mkubwa, utaogopa kwamba hapa nisipoenda kuomba msamaha tukapatana, pengine atatokea mabaya zaidi. Lakini ukiona kwamba unamuenea, unampotezea, si ndivyo hivyo? Utamfuata kweli? Kama unaona unamuenea, unasema huyu saizi yangu huyu. Sasa tunaambiwa, na hasa sisi vijana, tusiwe na vinyongo.
Usiwe na visasi. Wengi wetu tunaishi na vinyongo, wengi wetu tunaishi na visasi kwa sababu tunaweka moyoni, tunaweka akilini mwetu yale mabaya yote ambayo tumetendewa. Hata sasa hivi hamsalimiani kwa sababu labda alikunyang'anya demu wako. Tulio wengi tukimwona mtu fulani tunalia, ni kwa sababu ya nini? Ya kusikia uchungu, si ndio hivyo? Ndio. Mara nyingi mtu anaweza kaja akakwambia, padri, nina shida. Una shida gani? Anapoanza kukusimulia tu analia, sawa? Analia kwa sababu anasikia uchungu, si ndivyo hivyo? Kwa sababu hatafuti msamaha, si ndivyo hivyo? Hatafuti nini? Hatafuti msamaha. Ndio maana tunaendelea kuumia. Ndio maana unaweza ukakuta kwenu nyinyi mabinti mnapata na majini, si ndivyo hivyo? Hampati majini mabinti? Unapata? Anaugua na kuugua. Huu ni ubinadamu, na ubinadamu huu ambao unatusababisha tukajenga chuki, tukajenga hasira, tukajenga vinyongo, tukajenga visasi, havitufanyi tupatane na wenzetu. Katika mazingira ya chuki hayo, Mungu atakuwa makao yetu? Atakuwepo Mungu humo? Hapo Mungu hayupo, tunamfukuza. Na msamaha huu unatokana pale tunapokuwa jasiri wa kukubali kuwa wajinga, wa kukubali kuitwa dhaifu. Unamfata yule aliyekukosea, unaomba, unamwambia naomba tupatane. Ninyi mnapokosana huwa mnafanyaje? Ubaya ubaya ubwela, lakini ubaya ubwela umelipa Simba. Si wamepigwa tena, si ndivyo hivyo? Sasa unaona ubaya ubwela ulivyo mbaya, sio? Afadhali ujione mnyonge, si ndivyo hivyo? Jipatanishe naye, mwambie wewe bana, wewe ni ndugu, si ndivyo? Wewe ni ndugu yangu, kwa nini tukosane? Kwa nini tusipatane? Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tunafundishwa hilo, tujinyenyekeshe, tujishushe ili turudishe mahusiano. Hiyo ni hatua ya kwanza. Pale ambapo tunaona kwamba hatuelewani, hatupatani, mambo hayaendi vizuri, wewe uliyekosewa ndio uchukue hatua ya kwanza kisirisiri. Lakini mara nyingi na busara inahitajika, si ndivyo hivyo? Aliyekukosea inawezekana bado ana hasira, sio? Ukienda kumuomba anakutandika na fimbo hapo hapo, sema shenzi wewe, kumbe mimi nimekushaachia, kumbe unanifatafata tena. Anakupatia zawadi nyingine ya matusi, si ndivyo hivyo? Hatua ya pili ya kumrudisha mtu kundini, ya kumrudisha mtu kwenye makao ya Mungu ya milele, ni namna tunavyoweza sasa kuwashirikisha wale marafiki. Unakosana na mtu fulani, unauliza fulani anapatana na nani? Nani rafiki wa fulani? Unamchukua huyo, si ndivyo hivyo? Na hili liko vizuri tu. Kwa mfano nyinyi huwa mnalitumia sana. Ukikosana na mpenzi wako, si unatumia yule rafiki yake, Kumrudisha, si ndio hivyo? Sio kweli? Ni kweli hata mkikataa, lakini ukweli ndio huo, si ndio hivyo? Kwamba unamwangalia mtu fulani ndio anapatana naye, si ndivyo hivyo? Unaenda unaanza tena kumtongoza huyu akakutongozee tena kule. Hiyo ni lugha yenu, si ndivyo hivyo? Sasa lugha ya kawaida unasema kwamba unaenda unajieleza kwa huyo anayepatana naye, alafu na yeye anaenda kufanya nini? Kumweleza na kuwakilisha wewe. Hiyo ndio busara. Lengo lilikuwa ni kumrudisha mwenzenu kwenye kundi, si ndivyo hivyo? Ya, usianze kutangaza. Kuna wengine tuna tabia hizo kwamba mtu fulani akikukosea unaanza matangazo, si ndivyo hivyo? Kwamba fulani shenzi kabisa tena nani. Unaanza na wewe kutukana matusi unayofahamu, si ndivyo hivyo? Unaanza na kutangaza mabaya unayofahamu, sio? Kwamba nini sasa huyo tena kuona hivi na hivi. Hiyo akisikia inazidi tena kutanua uadui. Kwa hiyo busara ya kawaida ni ile ya kutafuta mtu ambaye unaelewa, anaelewana naye, unaelewa ana busara, basi unamwambia fulani kanikosea, twende sasa tukaongee naye. Na mara nyingi mnaweza mkatukanwa wote, si ndivyo hivyo? Kumbe na wewe ni mjinga kama huyu, sio? Tumsifu Yesu Kristo. Anakuambia kumbe na wewe ni mjinga kama Tutegemee mawili hayo. Inawezekana akakubaliana na wewe, lakini pia inawezekana wote mkaonekana ni wabaya, mkaonekana ni wajinga wote. Sasa akisema ikitokea hivyo, basi nenda kwa padri, si ndivyo hivyo? Kama ambavyo wengine tumezoea kwenda kwa watu wakubwa, kanisa, kwa watu tunaowaheshimu, mapadri, kama ni chuoni, walimu na kila kitu, na au utawala, na waeleze. Ukiona na penyewe imeshindikana hapo, sasa Yesu anatuambia kuna tafsiri mbili. Unampotezea, si ndivyo hivyo? Unafanya nini? Unampotezea, unaachana naye. Alafu anasema mfanye kama mtoza ushuru, si ndivyo hivyo? Toza ushuru walikuwa wanadharauliwa, walikuwa hawaheshimiwi kwa sababu ya tabia zile za kudhulumu mali na kujilimbikizia, unaona. Na walikuwa wanachukiwa na Wayahudi kwa sababu walikuwa wameajiriwa na Warumi kuwakusanyia zile kodi. Kwa hiyo walikuwa wanaona kama ni wasaliti, wanawasaliti. Mimi huwa naitumia principle hii sana. Nikihangaika na wewe, nikihangaika na wewe, ukiona nahangaika na wewe nikikwambia kila wakati ndio na bado nakupenda. Lakini nikinyamazia nimeshakupotezea, yani sikuhesabu kama wewe ni binadamu mwenye akili. Lakini hii yote ni kuleta amani. Lakini tuseme Yesu anaposema mpotezee, lakini hapa kuna pale mwisho kuna sehemu fulani ametushauri wapendeni maadui zenu, si ndio hivyo? Ukitumia zile njia zote sasa unatumia ule ushauri, mpende adui basi. Sasa injili hii nadhani ikae katika masikio yetu na mioyoni mwetu na katika akili zetu. Ni kundi ambalo kwa kweli linaguswa sana na mahusiano, na hasa pengine kwa tabia ya umri wetu na hulika yetu na nguvu zetu na kila kitu hivi tunakoseana, si ndivyo hivyo? Tunavunja mahusiano, si ndivyo hivyo? Yeah. Sasa hii tumepewa busara. Nilipopewa daraja la upadre mwaka wa kwanza tu, appointment yangu ya kwanza ilikuwa ni TYCS na VIWAWA.
Lakini pia nimeendelea kuwa mshauri wa kutokana na kazi yangu. Lakini mara nyingi nimeona mnaishi na vinyongo sana, na hasa mnapokoseana hamtaki kusameheana, mpaka wakati mwingine mnapoenda kwenye mambo ya uchaguzi haya mnafanya kampeni, si ndio hivyo? Alafu mnawachukia wale viongozi kiasi cha kufikia hata hatua ya kutaka kupigana, si ndio hivyo? Habari ndio hiyo, umenyamaza tu, lakini habari ndio hiyo. Hili kundi ndio kundi ambalo linarithisha kizazi kingine imani. Je, mkiwa watu wa vinyongo, mkiwa watu wa visasi, mtawarithisha nini wadogo zenu? Hebu niambie, wataiga kutoka kwenu kitu gani kizuri? Labda tafakari hilo kwamba mimi kama Kiwawa, wadogo zangu walioko nyuma yangu wanarithi kitu gani kutoka kwangu cha maana, cha imani? Mnakuwa na chuki hata kwa walezi wenu. Mwaka jana nadhani mwaka juzi, watu walikuwa na nani huko, siku hizi mna umoja wa kanda, sio? Naenda kule. Walioenda kule Musoma wanajua. Walifikia hatua ya kumpiga padri kwa sababu mnamuona analingana na nyinyi, mnasema tunamuenea tu. Tunacheka, lakini sio tendo zuri. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Maximilian Kolbe. Huyu alikuwa ni kimsingi alikuwa ni Mjerumani kwa sababu mama yake ndiye alikuwa Mpolishi, alafu baba yake alikuwa ni Mjerumani, lakini kwa sababu alikulia akazaliwa kule, ni kama aliukataa uraia wa Ujerumani, na nadhani pia aliukataa uraia wa Ujerumani kwa sababu ya ukatili wa Wajerumani. Si wengine wanakataa baba zao kwa sababu ya ukatili, si ndivyo hivyo? Nishasikia mtoto alikuwa anapigwa na wazazi na baba yao. Siku moja wakamwambia, mama, tunaomba utafutie baba, hili likatili sana. Nadhani hata huyu Maximilian Kolbe alikataa kwa sababu tunaambiwa katika historia ya maisha yake hapo mwishoni kilichosababisha afe ni wale Wajerumani walipoivamia Poland, na yeye wakati huo alikuwa ameshakuwa padri na alikuwa ni mwandishi. Huyu padri alikuwa na akili nyingi sana, alikuwa na vipaji vingi sana, vingi tu, mhandisi, waandishi, teolojia, falsafa, lakini alibaki na imani imara katika kumfuata Kristo. Tunazo karama nyingi na vipaji vingi sana, ukiona si. Kwa hiyo Wajerumani walipokuja wakaivamia ile Poland, aliendelea kuwa sauti ya wanyonge, na ndicho kilichosababisha wakamkamata, wakamweka kwenye kambi ya mateso, na huko kulikuwa na sheria moja, akitoroka mfungwa mmoja wanakamatwa 10, wanaenda kuuawa. Na wanauawa kwa mateso, wanaweka sehemu fulani, wananyima chakula, wanaweka kwenye sehemu ya ambapo hakuna hewa ya kutosha.
Ikatokea baba mmoja, mfungwa mmoja akatoroka, lakini wanavyoeleza ni kwamba baadaye walimkuta kwenye tundu la choo yule ambaye alidhaniwa kwamba ametoroka. Sasa ni wao, inawezekana ni wao walianzisha tu, walimkamata wakamtumbukiza kwenye shimo la choo ili waue watu wengine, haijulikani. Unaona, kwa hiyo wakasema 10 mnauawa. Akatokea baba mmoja ambaye alikuwa na familia naye akahesabiwa akauawa. Huyu padri akasemaje? Mimi ni padri Mkatoliki, halafu umri wangu umeshaenda. Akasema mimi nife, huyu akabaki akatunze familia yake. Akaenda wakamweka kwenye chumba hicho ambacho kilikuwa ni kwa ajili ya kuwaua watu kwa mateso, nyimwa chakula na hewa nzuri. Lakini kwa sababu alikuwa na imani na naambiwa alikuwa na sali na wenzake. Baada ya siku kama tatu hivi wenzake wote wakafa, wakabaki watatu, yeye na wengine watatu hawakufa. Ikabidi sasa wamdunge sindano ya sumu. Sikuanzia mbali kwa sababu ya muda, lakini ni kwa sababu ya malezi ya mama. Alipeleka kanisani na akawa na devotion kwa Bikira Maria, akaanzisha na kikundi cha jeshi la Maria kwa ajili ya kutetea imani na kupinga ukatili na kupinga dhambi. Kwa hiyo Maximilian anawekwa kwetu kwa sababu ya upendo. Upendo kama Yesu alivyotuambia wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki. Swala la kusamehe linahitaji upendo wa namna hiyo, la kuacha heshima yako, sifa yako yote, na kujishusha. Huo ndio upendo mkubwa. Unajishusha, unajiachia yote, unajivua yale yote unayoona ni mazuri kwako, lakini kwa ajili ya amani ya Yerusalemu, kwa ajili ya mapatano na wenzako. Unasema potelea mbali, nikionekana mnyonge, nikona sina akili, lakini kwa ajili ya kurudisha uhusiano mzuri unaachilia yote yale. Ni sadaka gani? Ni kitu gani kizuri ulichojinyima wewe? Wengine mko vyuoni, wengine mmeacha kazi, ni siku ya nani. Na hiyo kujinyima sio msifikirie mambo makubwa. Hata kuacha ule muda wenu wa kazi huko na vitu vyenu mkaja hapa ni sadaka, si ndio ndugu zangu? Naomba tujipongeze kwa hilo. Ni vitu vidogo vidogo vya maisha ya kila siku. Unaona, Maximilian alisema tu kwamba bana, mimi huyu ana wajibu fulani, mimi nakwenda kutimiza wajibu huo, yeye aendelee. Na yule baba alikufa mwaka 1995, sio mbali sana. Wanasema ni kama baada ya miaka 58 baada ya huyu Maximilian kufa kwa ajili yake, lakini alikuwa haachi kwenda kwenye kaburi lake kushukuru Mungu. Ndugu zangu, sisi ndio bado tunakuwa, tujifunze ule uthabiti wa imani, ule upendo usiokuwa na mipaka, sio ule upendo akamkazia jicho akampenda. Si ndio moto wenu, si ndio hivyo? Basi tumuombe Mtakatifu Maximilian Kolbe ambaye alijitoa.
Nafsi yake kwa ajili ya mwingine apate kuishi, na sisi atujalie ule moyo wa sadaka, kujisadaka, kujikatalia, kujiachilia kwa ajili ya kanisa, si ndivyo wapendwa wangu? Na leo tutaona kama mnaacha kusuka nywele na kununua vile vinani kwa ajili ya siku na ukarimu. Alafu na wanakwaya mjipongeze, mmelambwa vizuri kama wale ambao hawajaoa mpige pige jicho huko. Tumsifu Yesu Kristo. Si ndio mnasimulia tulikutana kwenye VIWAWA, si ndivyo? Hapa ni mahali sahihi, si ndivyo hivyo? Mapendo daima, akamkazia jicho. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu na sadiki kwa Mungu mmoja. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Viongozi wa kanisa, Baba Mtakatifu, maaskofu, mapadri na wote wanaofanya kazi ya uinjilishaji. Mungu awatie nguvu katika kazi yao waweze kulieneza neno lake. E Bwana, twakuomba. Tunaombea viongozi wa serikali, hasa tunapojiandaa na uchaguzi. Mungu atusaidie tuweze kuchagua viongozi bora na sio bora viongozi watakaosimamia taifa letu katika misingi ya haki kwa watu wote. E Bwana, twakuomba.
Tunaombea vijana wote ulimwenguni kote waweze kuitika katika miito mbalimbali ikiwemo upadre, usista na wito wa ndoa. E Bwana, twakuomba. Tunaombea wahitaji wote, wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani, wafungwa wote walioko gerezani, watoto yatima na wote wanaohitaji msaada wako kwa huruma yako, Mungu uweze kuwasaidia. E Bwana, twakuomba.
Tunaombea marehemu wote waliotangulia mbele za haki, hasa tunaombea maaskofu wetu waliotangulia, Askofu Renatus, Askofu Anthony Petro Mayala na Askofu Renatus Butibubage.
Mwenyezi Mungu aweze kuwapokea katika nuru ya uso wako. Bwana Mungu, twakuomba.
Tunaomba yote hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakutolea vipaji vyetu tukiomba kwa unyenyekevu, ili kwa mfano wa Mtakatifu Maximiliano Maria tujifunze kukutolea wewe maisha yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa maana damu ya Mtakatifu Maximilian Shahidi iliyomwagwa ili kuungama jina lako kwa kumwiga Kristo inadhihirisha maajabu yako. Kwa jinsi hiyo unakamilisha uwezo katika udhaifu na kuwapatia wasioweza nguvu za kutoa ushuhuda kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu. E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu."
Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu."
Fumbo la imani yetu.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, likumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ukamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis, na askofu wetu mkuu Renatus Nkwande na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, Mtakatifu Maksimiliano Maria Kolbe, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, na upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Wanaheri wote walioalikwa kwenye karamu hii ya mwana kondoo.
Tuombe. Ee Bwana, tumelishwa mwili na damu ya mwanao, tunakuomba tuwake ule moto wa mapendo ambao Mtakatifu Maximilian Maria aliupata katika sakramenti hii kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tunakimbilia ulinzi wako. Bikira Maria Mwakalakamo, msimamizi wa jimbo letu, Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na